SYV.
Habari wa TFF Boniface Wambura amesema malalamiko yanayoibuka hivi sasa ni kutokana na changamoto ya janga la korona, lakini hatua zitachukuliwa kwa siku chache zijazo.
Wote tunatambua kwamba tulikuwa tuna changamoto ya COVID-19, ugonjwa ambao kwa serikali imetufahamisha kwamba sasa hivi umepungua kwa kasi sana, kwa hiyo shughuli nyingine zote zinarejea kama kawaida. Lakini vile vile changamoto ya COVID-19 haikuwa tu kwenye kamati yenyewe, hata wale ambao wanalalamikiwa mbele ya kamati. Of course watu wengi wanaolalamikiwa mbele ya kamati ni wachezaji, makocha na viongozi. Kwa hiyo nao kulikuwa kuna changamoto kwamba hata ungeweza kuiweka kamati kipindi hicho, maana na wao wanalazimika wasafiri kutoka kwenye maeneo yao waje kwenye vikao. Lakini vile vile kamati ili ifanye vikao, kuna matakwa vile vile ya kikanuni kwamba summons inatolewa ndani ya muda gani ili yule anayelalamikiwa aweze kufika mbele ya kamati.
Katika hatua nyingine, Wambura amekemea vitendo visivyo vya kiungwana vya wachezaji akiwemo mlinzi wa Yanga Lamine Moro kumkanyaga kiungo wa JKT Tanzania Mwinyi Kazimoto, huku akiwapongeza Young Africans kwa hatua za haraka walizozichukua dhidi ya mchezaji wao.
Vodacom Premier League ndio top flight league ya Tanzania, ndio kioo cha mpira wa Tanzania, ndio recruitment ya wachezaji wa national team, ukiacha wale wanaocheza nje ya nchi, inatoka kwenye Premier League. Kwa hiyo hawa wanatakiwa kuwa kioo cha mpira wa miguu wa Tanzania. Matendo yale ya utovu wa nidhamu kusema kweli hayakustahili.
Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya shirikisho.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.